The powers which I have, even all that office, this is not office. This is just a matter of when they come and solve out a few things. But me, I go to the Capitol Hill, where they make a very big decision. In 2018, 2019, 2020, we had a very big meeting with NOCMA. For them, by then, you were moving too much. Malawi trucks were not loading. It's me who did for them to start giving fuel to Malawi trucks. And they were giving me order personally, the trucks who are in Tanzania. I had that powers to say, okay, I've got 20 trucks, give them what? Fuel. I've got 50 trucks, give them fuel. They always give fuel when I demand. So here, we have been discussing about this for a long time. 3 days ago, I was talking to Ruben, Deputy CEO, about the same issue. He assured me that they are going to start using deep and weighbridge. Deep and weighbridge. Because I gave him an example that in South Africa, if a person is getting a holiday today, but he is supposed to offload, he don't go there. The other guy come and start the truck like this one to go to offload, but that guy went what? To holiday, but there's no shortage. Reason is what? They offload with deep and the meter and the weighbridge. No temperature, no what. Driver doesn't carry temperature. Who can bring temperature today? Say today it might be hot, tomorrow might be cold. It's not. But they're killing us because of temperature. 2 days, yesterday we were together. 2 days ago, they were saying they've got a very big shortage inside, so they can't offload. So they want to take fuel from you to make square about it, that shortage. So I myself, I said no to go in and offload until they finish their fuel, then you start one by one going to offload to make it square for everyone. I think you understand.
Yes, anasema kwanza nataka waambie kwamba anayo sauti kubwa sana, pengine inawezekana hamfikiri hivyo. Kwamba yeye ndiyo aliyefanya leo hii mnaona hata magari ya Malawi yanakuja wapi? Dar es Salaam kuchukua mafuta. Lakini yeye anasema anadhani wala level yake sasa sio kuongea na hawa, level ni kuongea na wale walioko kule juu. Na ndicho nilichokuwa nawaambia hata mimi jana kwamba tukiendelea kuongea na hawa tunapoteza tu muda. Hii ni sehemu ya kushushia tu mafuta. NOCMA sio hapa. NOCMA yenyewe yuko kule ofisini, hawa ni depo, sehemu ya kupokea nini? Kwa hiyo wako wakubwa wa hawa ambao tunatakiwa kuona, ambao yeye anasema ana uwezo wa kusema nao hao wakubwa. Lakini jambo jingine amesema pia anao uwezo wa kusema hapa hamna gari kushusha. Nadhani hilo hata kiongozi aliyopita alishatuambia. Lakini ni sisi wenyewe upuzi wetu tu, mimi naweza nikasema kwa sasa kama viongozi wa Malawi, na niliwaambia kama viongozi wa Malawi wamesimama pamoja nasi, wanatuhakikishia tufanye moja mbili tatu, sisi hatufanyi wanachotuelekeza. Mnataka watusaidie nini? Kwa hiyo mimi nafahamiana na Meja sio leo wala sio jana wala sio juzi. Tunashirikiana sana. Wakati kama wale wanachama wetu wanafahamu, ukipata shida mimi one time nikimpigia Meja simu moja tu umeachiwa. Na hivyo hivyo yeye ameshawaambia madereva wa Malawi hawapati shida Tanzania, wakipata shida kwangu mimi wananipigia simu moja tu, namwambia nipe huyo askari. Nawaeleza maaskari, unajua iko hivi, unapokuwa kwenye nchi ya kigeni you are not supposed to be mistreated because you are a foreigner. No. Tunataka mgeni nyinyi, sisi tukiwa huku watupe huduma kama ambavyo tunapewa tukiwa hivyo, na wao wa Malawi au wa Zambia au mtu yeyote akiwa Tanzania naye ahudumiwe kama sisi wa Tanzania. Ndio tunachokifanya sisi. Kwa hiyo kwa kweli mimi namshukuru sana Meja pia kujoin. Ninafahamu kuna kitu tutakipokea. Sijui kama tumeelewana hapo. Hicho ndio alichokuwa najaribu kuelezea. Meja yuko vizuri, Boko yuko vizuri. Sasa tukiweka watu wawili hawa na sisi CHAWAMATA tuko hapa, mnadhani kuna jambo tutashindwa hapa jamani? Sasa itakuwa jambo gani hilo? Lakini mtupe support. Mnatusaliti sasa. Mimi naweza nikatumia kwa wale wenzetu ambao wameondoka wanatusaliti. You know what is happening here, Major?
Yeah.
There are about 9 trucks here. During the meeting they said they wanted 30 trucks to enter there for the test.
Yeah.
No, as we said, no, 30 trucks, there are too many. Let us try 9.
9.
So those 9, they got short. All of them got short. Now what they are saying, they have to go and collect their papers, go back to. We said, no, no, you are not supposed to go. Because we allowed this one just for a test.
Yeah.
Now how can you get them, how can you give them a short of 300, 600? Then someone has got 700. Yuko wa 700. Someone 700. So we said, no, this cannot work. Because they were in the what? The test.
The test.
How can you give them short?
Short.
Kwa hiyo mmesikia jamani? Tumeongeza nguvu. Kwa hiyo tutakachokuwa tunawaambia mfanye 1 2 3, mtusikilize, kwa sababu vinginevyo mgogoro hauwezi kuisha. Na mkiondoka hapa, mimi na uhakika na ninazungumza mbele yenu hapa. Kesho likitokea nitawaambia niliwaambia kule. Hayo mafuta yenyewe mkiwa mnaenda kufikia polisi. Kisha 700 hawezi kubaliana naye, lakini pia atakwambia, maana atasikia wengine nani kampuni fulani bado wako kule wamegoma. Atakuuliza wewe kama ulikuwa kuna shoti, kwa nini umeondoka na gari umeleta hapa? Unamjibu nini sasa? Kuna kujibu weka hela mezani ama polisi, si ndio jamani?